Sio kweli kabisa kwamba serikali nzima inaweza ikasema kitu cha uongo namna hiyo. Kwa hiyo nyinyi mliokuja kama mashuhuda na sisi tuliokuwa pale tukiongozwa na madaktari kule, tumeshuhudia kwamba aliyelala mahali hapa ni mama yetu Getrude Rwakatare. Na ieleweke hivyo na ikubalike hivyo. Amen. Na Mungu atusamehe kwa maneno mengi tuliozusha, tuliozungumza ambayo wala hayana tija katika maisha.
Zoezi la kwanza limepita. Tunasema jina la Bwana lifanya nini? Libarikiwe. Na mama yetu amelala kwa amani. Mtumishi wa Mungu Bishop Getrude Rwakatare, mheshimiwa. Bwana asifiwe sana.
Na pengine unaweza ukajiuliza Askofu Dr. Getrude Rwakatare ni nani? Dr. Rwakatare mwenyewe ambaye alizaliwa Desemba 31 mwaka 1950 na akafariki Aprili 20 mwaka huu wa 2020. Lakini alisoma wapi? Alianza masomo yake ya shule ya msingi huko shule ya msingi Mbingu mkoani Morogoro, ilikuwa ni mwaka 57 mpaka mwaka 60, na mwaka 61 mpaka 64 akisoma shule ya sekondari ya wasichana ya Ifakara. Mwaka 1965 na 68 akisoma shule ya sekondari ya wasichana Korogwe, hiyo ni shule ya sekondari ya juu, na mwaka 71 na 72 akapata astashahada ya chuo cha reli, na mwaka 74 na 75 akawa na miaka miwili ya kusomea astashahada ya chuo cha North London Polytechnic, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya masomo yake yale ya kati. Lakini aliendelea na masomo mengine akiwa tayari ya usichana wakati huo, mwaka 84 na mpaka 88 akasomea akapata shahada ya theolojia ya chuo cha Moody Bible huko Chicago nchini Marekani. Lakini maisha yake ya kazi alianza tangu mwaka 70 mpaka 83 akiwa na miaka 13 ya kuwa meneja mwajiri wa mamlaka ya bandari Tanzania, na mwaka 89 mpaka mwaka 93 alikuwa mwenyekiti wa Pan African Christian Women Assembly. Na hakuwa ameishia hapo tu, kwani mpaka mwaka 95 na mwaka 2000 ilikuwa na miaka mitano ya kuwa mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto. Lakini kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 2020, kwa maana ya hivi juzi tu, yeye amekuwa mkurugenzi wa shule za St Mary's, kitu ambacho kilimpa umaarufu mkubwa kabisa kote nchini hapa Tanzania. Lakini aliingia kwenye siasa si zamani sana, tangu mwaka 2007 tu mpaka sasa akiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania